Uwepo wa Skudu ni hasara kwa sababu amekaa almost miezi 4, manake haingizii chochote klabu, hana msaada kwa klabu kwa sababu ya majeraha, na kama unavyojua saa nyingine majeraha huwa yanasababisha mchezaji anauzwa kwa mkopo na vitu kama hivyo.
Unajua, mimi nitarudia kulisema hili neno katika mtu ambaye duniani ikibidi akapimwe yule, kama kipindi kile ambayo yule Dudubaya
Dudubaya Konki Master ana listi yake
Konki Master ana listi yake ya watu wa Malinda, umeelewa? Huyu jemedali hakosi na makonda wake, jemedali hakosi, umeelewa vizuri?
na makonda wake ingetajwa
Kukosa kutajwa. Sasa huyu wa kumtaja hayupo, umeelewa?
ili akachekiwe.
Mimi kama ingekuwa na mamlaka katika upande wa uongozi wa serikali yoyote, mimi yule ningenichukua nikaenda kumpima, kwa sababu nina ushahidi kabisa jemedali Malinda hana. Nina ushahidi kwa sababu achambui mpira ambalo yani kwanza ana mapenzi. Yani unajua kuna kitu kimoja ujue, mimi sio ninakataa wachambuzi, watu waelewi. Mimi sio ninakataa wachambuzi, watu waelewe. Sisi tunaongea ukweli, wachambuzi wanaharibu mpira. Hawa wachambuzi wa Tanzania wanaharibu mpira, hawachambui mpira, wao wanachambua bifu. Sijui unaelewa vizuri.
Sasa mzee wa Kilinge, nikukatishe kidogo. Kwako mchambuzi bora ambaye unahisi huyu ni mchambuzi kidogo ana ethics za uchambuzi kwamba anafanya anafuata zile taratibu za mpira, hapendelei upande wowote, hana ushabiki ndani yake, nani?
Unanipa wakati mgumu.
Ili mtazamaji kidogo aelewe kwamba bana mzee wa Kilinge sasa sambamba hakubali wachambuzi kadhaa, lakini kuna mchambuzi anamuona kidogo anakuja kuja au amefiti kwenye sehemu ya uchambuzi.
Hapo kwa sababu yani niseme kwa sasa hivi
Kuna mzee Jambia, kuna Oscar, kuna Edo, kuna wapo wengi sana wa Azam wale wote unaweza kuzungumza.
mimi nikitaka niongee jambo moja sasa.
Ndio.
Edo angekuwa mchambuzi mzuri. Dokumwembe huyo.
Edo Kumwembe.
Angekuwa mchambuzi mzuri. Yaani alivyokuwa anakuja hata kama yeye Simba. Edo ni Simba.
Edo ni Simba.
Simba mimi ninakwambia Edo Kumwembe ni Simba.
Hajawahi kujionyesha lakini.
Hajawahi kujionyesha. Yule sikazaliwa Mtwara.
Edo Mtwara.
Sasa kazaliwa Mtwara.
Ndugu yako.
Sawa, kakulia Mtwara. Kazaliwa pale Magomeni, baba yake yuko Magomeni. Sasa
Mzee wa Kilinge shamgugo.
yani wala haina haja kwa sababu kuficha. Mzee Kumwembe yuko Magomeni kwao huko. Umeelewa vizuri eh? Yule kazaliwa Mtwara. Sasa Edo angekuja vizuri na ilikuwa anakuja vizuri. Edo anapoamua kuchambua mpira, unielewe vizuri. Mimi katika mchambuzi nilikuwa namkubali anakuja ni yeye. Yeye alikuwa angalia Simba wala Yanga. Kwa sababu hizi timu zote kasafiri nazo. Akienda timu ikienda nje Simba yeye anaendaga.
Na yeye yupo.
Timu ilikuwa ikienda nje Yanga yeye anaenda. Madhaifu na ukweli wa viongozi, mikakati ya viongozi, wachezaji waliofeli, wanaofanya ovyo, yeye Edo ilikuwa anajua na ilikuwa anaongeaga sometime. Sawa? Lakini sasa Edo kilichokuja kumharibu kukaa na huyo Oscar Oscar sasa. Edo kilichokuja kumharibu kukaa na Oscar Oscar, kutolewa pale kwenye kuchambua sasa, akaenda wapi?
Kwenye vibweka.
Kwenye vibweka, kwenye ile na leo tena. Sijui naelewa vizuri.
Leo tena.
Kule kaenda kwenye majungu ya kike. Sijui naelewa vizuri eh? Sasa yule ndo alikuwa anakuja. Ila mtu nayemkubali, nataka kumuona kama anaongeaga ukweli na uchambuzi wa mpira yule Hatim.
Ati.
Hatim yule wa Wasafi. Kuna jamaa mmoja wamemuongeza pale Wasafi pale. Yani kama anafanana na Baka, sura yake kama Baka. Sawa? Yule Hatimu sasa sijui sasa hivi naona siku hizi simsikisikii ujue. Lakini yeye inakuwa mpagi nafasi sana ya kuzungumzia mpira.
Kwa sababu anasema ukweli.
Kwa sababu anaongea ukweli. Hawa wanaopewa barasha hawa ndio wanaongea sana kwenye mpira. Sijui unaelewa vizuri. Yaani ndio tatizo la kwenye. Na mwanzo huyu Ansi Afal ilikuwa anachambuaga mpira. Anaongeaga ukweli kwenye mpira. Sawa? Lakini na yeye sasa kaingia kwenye kupokea bahasha. Umeelewa? Yaani kwenye kupokea bahasha. Azungumzii moja kwa moja mpira. Yaani azungumzii, achambue. Huyu mwenye kipara yule nani? Huyu bwege huyu Ambangile.
Ambangile.
Yule kama anaogopaga.
Anachambua lakini mdogo.
Ewa anaekaga akiba. Yaani wewe msikilizaji unajua uchambuzi wake, anaekaga akiba.
Anaikaga akiba, yani hataki kuonyesha yuko huku au huku.
Yuko huku yuko huku, anaenda hapa anapofika jambo
Anaweka mafumbo.
la kuweka, la kusema ukweli kabisa, anaweka fumbo.
Anaweka fumbo.
Anaweka fumbo ambayo yani anakwama pale, unakuta yeye anajitoa sasa, anaachia wengine. Sasa huyu hawa sio kwamba hawezi kuchambua. Unaelewa vizuri? Yaani watu hawa wanasikiliza sawa, kwamba sio kwamba hakuna wachambuzi kabisa.
Wapo.
Wachambuzi wapo, ila wazungumzii mpira wenye kuuchambua kihaki. Yaani kama mchezaji kiwango kimeshuka, kimedrop, usiangalie yuko Simba yuko Yanga.
Inabidi uzungumze.
Wewe sema ukweli tu kwamba huyu kiwango chake sicho, umeelewa, kimeshuka.
Kimeshuka.
Huyu kiwango chake kimeshuka kutokana na nini? Kimesababishwa na kitu fulani, yani kimesababishwa labda akapata majeraha. Sawa, ndio maana sasa natoka labda kocha anamwangalia, yani unatoa sababu, hata yule anayesikiliza anaweza akasema hizo sababu za kimpira. Sijui unaelewa vizuri. Yaani kwa mfano alivyo Miquissone, usitake kusema Miquissone mpira najua.
Unajua kimeshuka tofauti na mwanzo.
Sema Miquissone kiwango kimeshuka kutokana tofauti na mwanzo, kutokana na mchezaji kapata injury kubwa, ina maana kurudi katika kiwango chake ambao watu wanavyotarajia kama mwanzo haitatokea hiyo. Sijui unaelewa vizuri. Yaani inakuwaga bahati mchezaji kuumia, kupata injury na kurudi katika formula ile unaitegemea wewe. Miquissone kakaa muda mrefu bila timu, bila kucheza mpira. Sawa? Au wachambuzi wanashindwa kuchambua, kusema ukweli.
Kusema kweli.
Leo hivi sasa unapokuja kusema ndani ya uchambuzi, unakuja kwa Onana. Sawa? Huyu Hans Rafael ndio maana nikakwambia Hans Rafael akili zake na yeye mtoto mdogo tu, lakini akili zake zinaenda kwenye mafuta taa sasa hivi, kwenye anafuata hawa naye mfumo wao wanavyoenda. Alikuwa anakuja vizuri. Unajua hizi media mtu akienda pale anaenda vizuri, lakini akikuta mifumo ya pale ndio inabidi aende nayo ujue. Yaani kama
Pengine mifumo ile ndio inamwambia bana inabidi uongee bana.
ewa nenda hivi ndo tatizo hilo. Lakini Hans Rafael nilivyomsikiliza mimi anamzungumzia Onana. Somba Somba Onana anamzungumzia katika kunchambua kwake. Angalia alivyonchambua kwa mahaba. Kanchambua kwa mahaba. Lakini akija kwa upande wa Yanga wachezaji wanachambuliwa hovyo hovyo tu.
Fundi
Umeelewa vizuri eh?
na wakati wanafanya vizuri
Kote wanafanya vizuri, viwango vimeshuka, sijui nini sijui nini, wamepigwa. Wachambuzi hao. Mambo yale kibidi tuongee mashabiki, waongee mashabiki. Wao wanaongea wachambuzi. Huku wenyewe Simba wanajua kabisa Somba Somba Onana amepigwa.
wamepigwa.
Wewe unampamba. Kitu anachokisema nasema hivi, Somba Somba Onana kipo kinachomsumbua kisaikolojia ndani ya ubongo wake. Umeelewa vizuri? Anachambua hivyo. Yeye kawa mtabibu sasa. Yaani kawa mtabibu, kasema yuko vizuri, lakini kuna kitu kinafanyaje?
Kasema yuko vizuri lakini kuna kitu inamsumbua.
Kinamsumbua na ndani ya ubongo wake, katika kichwa chake. Yaani ana mawazo inawezekana makubwa sana ndani ya kichwa chake. Hivi wewe uwe na mawazo mchezaji, unapata namba, dakika 20 unacheza, dakika 30 unacheza. Sawa. Yaani asiwe na mawazo fili, awe na mawazo Somba Somba Onana anayecheza, anayepewa dakika za kucheza. Ndio anachambua mpira hivyo, anachambua mpira, ina maana yeye kawa kaingia katika utabibu. Sasa ina maana kama ndio hivyo, kipo kinachosumbua Somba Somba Onana na wachezaji wengine, basi kiwango chao kikuwa chini, kipo kitu kichwani mwao kinafanyaje?
Kinasumbua.
Kinawasumbua, inabidi uchambue hivyo.
Chambua.
Sawa? Na ndio maana sasa nakuja pale pale Mashushu unavyosema mwandishi, mimi watu wananiona ukorofi tu, nawataki waandishi, na mimi nitawataki mpaka kufa kwangu. Waandishi mpaka wa marefali nitawataki mpaka kufa kwangu, kwa sababu wao hawapaishi sana, wanapaisha kwa majungu majungu mpira wa Tanzania. Sawa? Wanapaisha kwa majungu mpira wa Tanzania. Wanavyopaisha kwa majungu unaleta msuguano mkubwa sana katika mpira wa Tanzania. Wao wachambue mpira kwamba, yani waangalie hata wachambuzi wa Ulaya, ndio. Usijue umeelewa vizuri. Waangalie wale wachambuzi wa Ulaya ambao unajiona kwamba wanachambua hawana timu. Wamekaa wanachambuaje mpira, na wao wajifunze, wasichambue kwa majungu. Sasa ukija kuniambia mimi niangalie mchambuzi, mimi nimekwambia Hatimu ndo atakuwa kwa sasa hivi ndo atakuwa yule Hatimu yule anauzungumzia sana mpira, afu ana story sana za mpira inaelekea yule mwamba, au anafuatilia, umeelewa? Hata kama umri wake huwezi kufikia huko chini, yani mkubwa, lakini anaelekea kwa muda mfupi tu, anasoma sana mpira au kufuatilia sana mpira, maana yake anaongea kitu hata ukimsikiliza, yani ukimsikiliza kile kitu cha kiufundi Yaani kuna uchambuzi unabidi mtu achambue hiyo kiufundi, usizungumzie tu.
Anasoma sana.
Yaani chambua kiufundi, wamefungwa kwa ajili gani, wameperform kwa sababu ipi, na ilikuwepo mbona hawa wamecheza hivi na huyu ilikuwepo vipi, wameshindwa nini? Inabidi uende sasa uchambue nini, uchambue mpaka mtu anayesikiliza akusikilize. Yes, huyo mchambuzi. Sasa yule Atimu mimi ukiniuliza kwa sasa hivi ndo mchambuzi wangu, naweza nikamweka kwa sababu yani namuona bado hajaegemea upande wowote. Ehe. Ukienda wengine hawa naita katuli katuli, yani huku wapo huku wapo, yani kama pombe ya togwa ya nani, yani togwa kabisa ya mtama ambayo yani ikilowekwa ile inatoka povu, ndo hawa hapa, alafu togwa yenyewe iko chini, ndo wachambuzi hawa kina nani, kina Jemedari huo, kina Ambangile, sawa, kina Oscar Oscar, kina Edo, wana nani.
Kina Ambangile, kina Edo,
Na ukirudi kizamani, mimi nilikuwa namkubali nani huyu hapa Dr. Liki.
Dr. Liki
Haijawahi kutokea kwa Tanzania, hajawahi kutokea kuchambua mpira kama Dr.
kama Dr. Liki
Liki. Umeelewa? Kwa Tanzania hii, kwa hawa wote hawa wanakula hela za bure tu waliokuwepo sasa hivi hawa. Dr. Liki anauzungumzia mpira. Kwanza katembea nchi kibao kufuata mpira.
na naufuatilia
Alafu kaufuatilia mpira, alafu anaweza akakupa sababu ya watu kufungwa na nani kasababisha watu wafungwe, kocha je kasababisha. Kuna wakati yani hata mchezaji kuperform kwake inawezekana asisababishe, lakini kasababisha nani? Kocha huku hisabu aliyoifanya au changing alizozifanya, ndio maana unamuona yule kaperform sana.
Kocha na kwa muda gani
Usiseme yule ndo kabadilisha. Kwanza zungumzia sana kocha. Wachambuzi wa Tanzania wanazungumzia sana Gamondi, wao wanaangalia wachezaji tu. Yule ndo kabadili matokeo, yule ndo kacheza vizuri. Huyu kocha huku yani je, unamweka fungu gani?
plani zake
Yaani umemweka vipi? Na timu kama iperform kocha huyu nini? Usizungumzie, yani usikimbilie kwa wachezaji tu. Angalia na mpaka kiwango cha kocha. Sasa ukija katika wachambuzi wa zamani, mimi nakubali yeye na ile Bugatti huyu anayefanya watu huyu wanamzungumzia sana, wanajifanya watu wanamdharau dharau sasa hivi.
Nani Bugatti Haji Manara na ile mchambuzi.
Haji Manara. Haji Manara anajua mpira kuzungumzia.
Lakini sasa mbona anakuwa anaponda sana upande mmoja?
Sasa hivi hayupo kwenye nini ujue?
Okay, sasa hivi yupo kwenye timu moja manake.
Ehe. Yupo kwenye timu moja.
Lakini akiamua kuzungumza historia ya nzuri mchambuzi.
Akiamua kuzungumza mpira pale pale alipo pale Haji Manara ale Bugatti. Pale pale alipo pale. Umeelewa? Media yake, media nadhani kibao zinaenda kumhojigi. Anapotaka kuzungumza mpira wala kwa sometime wakati mwingine kipande kimoja akizungumziaga hata balance. Yani adidimize upande mmoja. Anazungumzia kiuhalisia. Alafu ukienda katika neno la ushabiki kwake yeye ndo unakuta sasa anaweza akakaa katika upande mmoja. Lakini ile Bugatti mpira anaujua. Mpira anaujua. Yaani ile Bugatti kwa sababu kakaa na Dr. Liki, mpira anafanyaje? Anaujua. Sasa ukija kwa wengine hawa mpira hujui. Wachambuzi Tanzania mimi naita wachafuzi. Tanzania hakuna wachambuzi, ni wao wachafuzi wa 20%. Kina Gosi Huruma. Kwa mfano kama jana nimemsikiza mchezo wa jana. Kucheza kwa Yanga, kwanza sababu, toa sababu. Umeelewa vizuri?
Ametiririka pale.
Yule ana akili hata moja, jana nimemsikiza. Yaani yule katika mtu mwandazimu, mpumbavu, mjinga, hajielewi, mshenzi wa tabia, Yesu Huruma. Kwa sababu gani? Jana
Mzee wa jambia.
Yanga wamecheza mpira. Anaulizwa baada ya kuisha mpira, nimemsikia anaulizwa baada ya kuisha mpira, anasema ili nilitarajia tu, yani ilibakiwa hizi pointi kusaini tu. Yanga alishochukua hizi pointi muda mrefu sana. Umeelewa vizuri? Mchambuzi huyo, huyo mchambuzi huyo.
Chambuzi.
Sawa, anakuambia yani wamechukua muda mrefu hizi pointi, walibaki nini? Kuja neno kusaini tu. Sasa kusaini, wewe unasema neno kusaini tu. Yani wamekuja neno kusaini. Unasemaje katika hilo jambo, yani kwamba wamekuja yani kuchukua pointi zao tu waondoke.
Baada kuzungumza analysis kwamba huyu alicheza hivi, huyu akakosea hapa.
Baada ya inabidi sasa walivyokuoji mchezo wa leo unauonaje? Ungezungumza mchezo wa leo Singida walifanya makosa haya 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 na walizidiwa eneo fulani eneo fulani kwa ubora wa Yanga. Na Yanga ninavyojua mimi kwa ubora wake leo wamecheza asilimia labda chache au nyingi au hawajaperform, ila kwa ajili ya wazoefu na wachezaji wakubwa wenye kaliba kubwa na coach benchi la ufundi ni kubwa, sawa, ndio kimewafanya kupiku kupata matokeo haya kwa Singida,